Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi kwa mara nyingine tena, ambapo tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika uga wa kimataifa, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutuchagua sisi kama Zone Media. Sasa kufuatia mashambulizi ambayo Israel imeweza kuyafanya katika nchi ya Yemen, ambapo imesababisha waziri mkuu wa Yemen kuweza kufariki dunia, imekuwa ni taarifa kubwa sana. Hatimaye Wahouthi sasa wameanza kama kuchukia hivi kupitia uongozi wao mzima kutokana na tangazo ambalo wameweza kulitoa siku hii ya leo, ambapo kiongozi wa Wahouthi nchini Yemen Abdul Malik Al-Houthi ametangaza kuwa kundi hilo limeanza kutengeneza makombora mapya ya Palestine 2 yenye uwezo wa kubeba vichwa vingi. Katika hotuba yake ya televisheni kwa wafuasi wake, Al-Houthi alisema kuwa mafanikio hayo yameitia hofu Israel, akieleza kuwa na nukuu, tumeanza kutengeneza makombora yenye vichwa vingi na sasa yana uwezo mkubwa zaidi wa kushambulia malengo ya adui. Katika taarifa hii ambayo imeweza kutolewa na kiongozi huyo wa Wahouthi, imeleta taharuki kubwa sana miongoni mwa viongozi wa Israel, kwa sababu kama vile walikuwa wakitumia kombora aina ya Palestine 2 ambalo halikuwa na vichwa vingi, na sasa wameanza kuyazalisha makombora haya ya Palestine 2 ambayo yatakuwa na uwezo wa kubeba vichwa vingi ambavyo vitaweza kushambulia maeneo mengi kwa wakati mmoja. Wahouthi walikuwa wameonya tangu mwaka 2023 kuwa wangelenga kushambulia Israel na pia kuzuia meli zinazohusishwa na taifa hilo kupitia Bahari Nyekundu na Bab el Mandeb iwapo Tel Aviv ingeendelea na mashambulizi yake dhidi ya Hamas huko Gaza. Na kufuatia onyo hilo ambalo waliweza kulitoa Wahouthi, kile ambacho kinaendelea katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati, ikiwa tu Israel iliendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, basi Wahouthi waliendeleza operesheni zao ambazo waliweza kuzitangaza kwa kutumia kombora aina ya Palestine 2. Kufuatia kutumia kombora la aina hiyo, Wahouthi sasa wanaongeza teknolojia yao ya kutengeneza kombora hilo ambalo litakuwa na vichwa vingi ambavyo vitakuwa na uwezo wa kushambulia sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Hatua hii inaweza ikaibua mvutano mkubwa zaidi ikiwa mashambulizi yatazidi kuendelea katika maeneo ya nchi ya Israel, ambapo Israel pia sasa hivi ni kama vile wameingia vitani rasmi na Wahouthi kwa kuanza kushambulia katika mji mkuu wa Sanaa, wakilenga kile ambacho wanakiita kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Wahouthi katika uwanja wa Ben Gurion, moja kati ya uwanja wa ndege muhimu sana katika nchi ya Israel, lakini uwanja wa ndege ambao unatolewa macho kwa kiasi kikubwa sana na taifa la Israel kama kitega uchumi cha taifa lao. Kipindi hiko ni kwamba hali ya mashambulizi iliweza kupungua baada ya makubaliano kuweza kusitisha vita kati ya Januari mwaka huu, lakini baada ya makubaliano hayo kuvunjika mapema mwezi Machi, Wahouthi walitangaza kurejea kwenye mashambulizi wakilenga meli za Kizayuni katika Bahari Nyekundu na hata kujaribu kushambulia malengo makubwa kama uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Licha ya mambo yote ambayo yalikutokea katika kipindi cha nyuma kuweza kusitisha kwa mapigano katika ukanda wa Gaza, lakini kampeni yao kubwa kabisa ya kuendelea kuishambulia Israel imezidi kuendelea hadi hivi leo, kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana wazi kwamba Wahouthi bado wanapigilia mkazo kwenye sakata zima la kuweza kumalizia kampeni zao za kushambulia Israel kwa nafasi kubwa zaidi ambayo wangeipata au wataipata katika nyakati zijazo. Kwa kawaida kabisa, kombora la kawaida hubeba kichwa kimoja cha vita, lakini hiki kikiwa na vichwa vingi kwenye kombora hili kinaweza kushambulia malengo tofauti kwa wakati mmoja au kuongeza uharibifu kwenye lengo moja. Kwa mfano, kombora moja likifika juu ya anga la adui linaweza kujigawa likatoa vichwa vidogo vidogo vinavyolenga maeneo tofauti tofauti. Hapa ndicho ambacho nakimaanisha. Kombora hili linakwenda kuwa kama kombora aina ya Sejil la nchi ya Iran ambalo lilitumika katika vita vya siku 12. Kombora hatari ambalo lilionekana kuwa na utishio wa hali ya juu katika ardhi ya Israel kufuatia kulijaribu mara moja kushambulia nchi ya Israel. Lakini kombora hili pia ni gumu sana kuweza kulizuia. Mfumo huu wa ulinzi wa makombora kama Iron Dome wa Israel unaweza kukabiliana na makombora moja kwa moja kwa wakati, lakini kama liko na vichwa vingi zaidi, ulinzi unaweza kuwa mgumu zaidi kulizuia kombora hili. Lakini pia lina uwezo wa kusababisha hasara kwa adui, kwa sababu kichwa kimoja kinaweza kulenga uwanja wa ndege, kingine kituo cha kijeshi na kingine kituo cha mafuta kwa shambulio moja tu. Na huu ni upanuzi ambao Wahouthi kutoka pale nchini Yemen wameamua kuweza kuupanua kwenye upande wa kutengeneza silaha hatari, lakini zitakazosaidia taifa la Yemen ili kukabiliana na Israel. Kufuatia Wahouthi kutoka pale nchini Yemen kutangaza kwamba wanaendeleza mpango wao wa kuweza kutengeneza Makombora ya Palestine-2 ambayo yatakuwa na uwezo wa kubeba vichwa vingi, hii inaweza kuwa ni athari kubwa sana kwa mfumo wa ulinzi wa Israel. Israel inategemea mifumo ya ulinzi kama Iron Dome, David Sling pamoja na Arrow, lakini Iron Dome imetengenezwa zaidi kwa makombora mafupi na roketi za Hamas na si makombora ya vichwa vingi. Tunaona hata kwenye makombora ya Irani katika vita vya siku 12 mengi yaliweza kupenya mifumo ya ulinzi ya Israel na kupelekea madhara makubwa sana. Sasa hii inaonekana wazi kwamba itakuwa ni changamoto kubwa kwa nchi ya Israel dhidi ya ulinzi wa makombora ya Yemen. Ni kama vile Wahouthi sasa wameamua kutafuta dawa nyingine ya kuweza kuiadhibu Israel dhidi ya kile ambacho anakifanya katika ukanda wa Gaza, huku akishinikiza zaidi Israel kuacha mauaji ya kimbari, lakini vile vile mzingiro ambao unaendelea katika ukanda wa Gaza. Ikiwa Palestine-2 linaachia vichwa vitatu au vinne kwa wakati mmoja, mifumo ya ulinzi ya Israel italazimika kutumia makombora mengi ya kujibu ambayo ni ghali sana. Italazimika labda kwenda kuazima katika nchi ya Marekani, lakini vile vile hata kuweza kusaidiwa na mataifa mengine ambayo yamekuwa ikipeleka msaada katika nchi ya Israel. Lakini hofu zaidi inaweza kujiri katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa sababu hata wachambuzi mbalimbali wa kidiplomasia duniani wamekuwa wakionya kwamba Israel sasa hivi iko vitani pale na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, lakini huenda baada ya kumaliza vita vya Gaza inaweza kujikwamua tena kuingia kwenye vita dhidi ya Wahouthi kutoka pale nchini Yemen, wakapanua uwezo wao wa kijeshi, lakini vile vile wakaendeleza harakati zao za kuweza kushambulia kwa ukubwa zaidi katika nchi ya Yemen, huku raia wengi wa nchi ya Yemen wakiwa na wasiwasi mkubwa dhidi ya mashambulizi ya Israel ambayo mara kadhaa yamekuwa ni mlengo kwa raia, lakini vile vile Israel wamekuwa na tabia ya kuweza kuua viongozi. Kwa hiyo hata viongozi wa serikali ya Yemen wamekuwa kwenye wasiwasi mkubwa zaidi, ikiwa Wahouthi kuna maeneo mengi ambayo wanashikilia katika nchi hiyo, na tunaona kile ambacho Israel imekifanya katika mashambulizi ya wiki hii kusababisha hata waziri mkuu wa Yemen kuweza kuuawa. Kwa hiyo mpango mzima wa Wahouthi kuweza kuzalisha makombora mengi ya Palestine-2 unazidi kuendelea, lakini mpango huu unatajwa kuwa mpango hatari zaidi kwa taifa la Israel dhidi ya usalama wa mipaka yake, lakini na maeneo yake muhimu, ikiwa kitovu kikubwa ambacho Wahouthi wamekuwa wakikilenga ni uwanja wa ndege wa Ben Gurion, ambao ni moja kati ya uwanja ambao Israel unautegemea kwa kiasi kikubwa zaidi kwa ajili ya safari za ndani na nje ya nchi nchini Israel na kuingiza kipato cha hali ya juu katika nchi ya Israel. Ngoja tuone nini ambacho kitajiri katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati ambao kila siku vuguvugu limezidi kuendelea na linazidi kuendelea kwa hivi sasa kati ya Wahouthi pamoja na nchi ya Israel. Je, dunia inaweza kushuhudia vita vingine vikubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati baina ya Israel na Wahouthi, au ndo chokochoko za hapa na pale kwenye masuala mazima ya ulimwengu wa kisiasa kwenye upande wa Mashariki ya Kati? Ungana na mimi Victor Moshe hapa hapa katika Zone Media. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare.